The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani, biashara haramu ya utumwa ilitawala. Wamarekani weusi walikamatwa na kutumikishwa kuzalisha mali za wazungu, huku mateso na ukatili wa kila aina ukiwa juu yao. Baadaye ilisambaa picha ya Gordon iliyopewa jina la Peter wa kuchapwa na kuonesha ukatili wanaotendewa watu weusi. Mwisho picha hiyo ikazaa matunda ya ukombozi. Je, ipi hadithi nzito ya Emancipation inayofichwa na Wamarekani? Na je, Gordon ndio nani? The Brain Food leo hii inakuletea ukweli wa yote. Jina langu ni Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Hadithi ya Emancipation inaturudisha nyuma kabisa, zaidi ya miaka 150 iliyopita, katika utawala wa Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa 16 wa Marekani kuanzia mwaka 1861 hadi mwaka 1865. Wakati ambao Marekani ilikuwa katika wimbi zito la vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, vita ambavyo vilipigwa kati ya muungano upande wa kaskazini na muungano upande wa kusini, na upande ule wa mwisho ulioundwa na mataifa ambayo yalikuwa yamejitenga. Basi sababu kuu ya vita ilikuwa ni mzozo juu ya utumwa kuruhusiwa kuenea katika maeneo ya magharibi na kusababisha mataifa mengi kuwa ya utumwa, huku wengine wakizuia na kupinga utumwa wakitaka ukome kabisa. Hapo ndipo hadithi ya Emancipation ilipotokea. Filamu iliyotolewa mwaka 2022 ya Emancipation iliyoigizwa na Will Smith inasimulia hadithi ya mtumwa huyu aliyepewa jina la utani la Peter wa kuchapwa, ambaye ndiye huyu Gordon. Mnamo mwaka 1863 huko Louisiana, kipindi ambacho unaambiwa Wamarekani weusi walinyanyasika na kufanywa watumwa. Wanaume weusi walisakwa kila nyumba na kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kuzalisha pamba katika mashamba ya wazungu, na waliobisha walipigwa na wengine waliuliwa kinyama bila hata huruma. Wanawake walifanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kila aina, huku watoto nao walichukuliwa na kutumikishwa. Hapo ndipo mwanamume aliyekuwa mtumwa mweusi Peter Gordon alipoibuka na kupambania ndoto na shauku yake ya uhuru wa watu weusi, uhuru wa kuishi maisha yao kikamilifu sawa na mabwana zao wazungu ambao walijiona kuwa ni miungu watu, halafu watu weusi kama wanyama. Gordon alipoikumbuka familia yake nyumbani pamoja na kuona manyanyaso, mateso na vifo vya watu weusi wenzake vilivyozidi kukithiri, aliamua kutoroka kwenda kutafuta ukombozi. Basi Gordon alikimbia kutoka ndani ya shamba la watumwa lenye heka 3,000 sawa na kilomita 12. Na alipofanikiwa kutoka ndani ya shamba hilo lililokuwa chini ya John na Bridget Lyons, Gordon alijipaka vitunguu alivyochuma shambani humo mwili mzima kwa ajili ya kupoteza harufu yake ili mbwa wa wazungu wasimfuate. Basi mnamo Septemba 22 mwaka 1862, Rais Abraham Lincoln alitoa tangazo la awali juu ya ukombozi wa watu weusi ambalo lilitangazwa kwamba kuanzia Januari 1 mwaka 1863 watu wote waliokuwa watumwa katika majimbo ambayo sasa yanashiriki katika uasi dhidi ya muungano watakuwa huru milele. Wakati huo Gordon aliwindwa usiku na mchana kwa siku 10 mfululizo. Wazungu walimsaka kwa udi na uvumba maeneo yote ya Louisiana. Hatimaye Gordon alifanikiwa kufika kambi ya muungano nje ya Louisiana ambako alikutana na askari wa muungano. Wakati huo akiwa amechoka, kiu na njaa kali ikimshika, huku akiwa amevalia matambaa, alianguka alipowaona wanajeshi weusi waliokuwa wakipigania uhuru wao wenyewe na kukomesha utumwa nchini humo.
Kulingana na makala ya Desemba mwaka 1863 katika gazeti la New York Daily Tribune, mara moja naye aliomba kuandikishwa. Wakati wa uchunguzi wa matibabu, Gordon aliwaambia maafisa kwamba aliamua kutoroka baada ya kipigo cha kikatili kilichomwacha karibu na kifo, kiasi ambacho alipoteza fahamu kwa miezi miwili mfululizo, kwani kuchapwa viboko ilikuwa ni aina ya adhabu kubwa na ya kila siku kwa watumwa. Kisha akafunua mgongo wake uliochanika kwa kupigwa mijeredi kama ushahidi. Wapiga picha walioandamana na askari hao walipiga picha ambayo sasa ni maarufu inayotambulika ya Gordon au Peter wa kuchapwa, akiwa hana nguo mgongoni huku ameshika kiuno kama alama ya watumwa walioteseka nchini Marekani. Kulingana na hifadhi ya kimataifa ya sanaa, mwandishi wa habari wa New York alisema picha hiyo ilichapwa na kutolewa kopi takriban 10,000 kisha ilisambazwa kila jimbo la Marekani. Gazeti la Tribune lilibainisha kwamba baada ya kusambaa kwa mwili wake uliochanika kulisababisha mshtuko na hofu kubwa kwa wazungu wote waliokuwa wakifanya unyama huo. Mnamo Aprili mwaka 1863, miezi michache baada ya watumwa kutangazwa kuwa huru, Lincoln rasmi alisaini juu ya tangazo lake la ukombozi, lakini bado awamu hii hakuwaachia huru wanaume na wanawake wapatao zaidi ya milioni 4 walioshikiliwa kama watumwa. Hati hiyo iliwahusu watumwa katika muungano na si kwa wale waliokuwa kwenye mataifa yasiyokuwa miongoni mwa muungano huo. Ukombozi ulifufua upya vita vya wenyewe kwa wenyewe na kugeuza kutoka kwenye vita vya mapambano ya uhifadhi muungano hadi kwenye lengo la kukomesha utumwa na kutaka taifa hilo liundwe na upya. Basi mwanzoni mwa mzozo huo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, Lincoln alisisitiza kwamba vita havikuwa vya kukomboa watu waliokuwa watumwa upande wa kusini, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kulinda muungano. Huku mataifa manne ya watumwa wa mpaka wa Delaware, Maryland, Kentucky na Missouri yakisaidia upande wa muungano, na mengine mengi kaskazini pia yalipinga kukomeshwa kwa utumwa. Na mamia ya wanaume, wanawake na watoto waliosalia katika utumwa walikimbilia maeneo yanayodhibitiwa na muungano wa kusini huko Virginia. Kuachiliwa huru watu waliotumwa kusini kungesaidia muungano kushinda vita hivyo, kwani kazi ya utumwa ilikuwa ni muhimu kwa juhudi za vita vya shirikisho. Mnamo Julai mwaka 1862, mkutano ulipitisha sheria ya wanamgambo ambayo iliruhusu watu weusi kutumika katika jeshi la Marekani kama vibarua, na sheria ya utaifishaji ambayo iliamuru kwamba watu waliotekwa katika utumwa kutoka kwa wafuasi wa shirikisho watatangazwa kuwa huru wa milele. Pindi wanaharakati walipomkosoa kwa kutokuja na sera yake yenye nguvu zaidi juu ya ukombozi, Lincoln alijibu kwamba anathamini kuokoa muungano kuliko utumwa. Wakati huo huo, baraza la mawaziri la Lincoln lilikuwa likitafakari juu ya hati ambayo ingekuwa tangazo la ukombozi. Mnamo Septemba 17 mwaka 1862, wanajeshi wa muungano walisimamisha kusonga mbele kwa vikosi vya muungano vilivyoongozwa na Jenerali Robert E. Lee katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Siku kadhaa baadaye, Lincoln alitangaza hadharani tangazo la ukombozi ambalo lilitoa wito kwa majimbo yote ya muungano kujiunga tena na muungano ndani ya siku 100 kwa ahadi ya kuacha huru watumwa wao. Siku ya makubaliano ilipofika, Lincoln alitia saini ya tangazo la ukombozi ambalo halikujumuisha chochote kuhusu ukombozi wa taratibu, ikiwemo fidia kwa watumwa pamoja na malipo ya uhamiaji wa watu weusi na ukoloni, sera ambayo Lincoln alikuwa ameunga mkono kuifanya hapo awali. Lakini baadaye Lincoln alihalalisha ukombozi kama hatua ya wakati wa vita. Nchi zilizoondolewa kwenye tangazo hilo zilikuwa nchi 4 za watumwa na zote zilikuwa ni sehemu za majimbo matatu ya muungano yaliyodhibitiwa na jeshi la muungano.
Tangazo la ukombozi lilikuwa na athari ndogo kabisa katika kuweka huru kwa watu wote wa mataifa yaliyochukuliwa kama watumwa, lakini lilikuwa na nguvu kubwa kiishara, kwani lilitangaza uhuru kwa watu waliokuwa watumwa kama moja ya malengo ya vita vya kaskazini, pamoja na kuhifadhi muungano wenyewe. Pia ilikuwa na athari za kivitendo, kwani mataifa kama Uingereza na Ufaransa, ambayo hapo awali yalikuwa yamefikiria kuunga mkono shirikisho ili kupambanua nguvu na ushawishi wao, yalirudi nyuma kwa sababu ya upinzani wao dhidi ya utumwa. Basi ilifika kipindi wa Marekani weusi nao kwa mara ya kwanza waliruhusiwa kutumika katika jeshi la muungano, na karibu wanajeshi zaidi ya 20,000 walijiunga mwishoni mwa vita hivyo. Baada ya vita kumalizika, walianza kufanya kazi ili kutunga marekebisho katika kukomesha kabisa neno utumwa nchini Marekani. Mwishoni mwa Januari mwaka 1865, nyumba zote mbili za mikutano zilikuwa zimepitisha marekebisho ya 13, kipengele maalumu kinachokataza biashara ya utumwa kwa watu wote weusi nchini humo. Lincoln alinukuliwa akisema, "Ni mchango wangu mkubwa wa kudumu zaidi katika historia ya vita. Kwa kweli ni kitendo kikuu cha utawala wangu na tukio kubwa la karne ya 19. Lincoln alisema maneno hayo baada ya ukombozi wa watu weusi kutimia mnamo Februari mwaka 1863, miezi miwili kabla ya kushambuliwa kwake na kuuawa. Baada ya ukombozi wa watu weusi, yaani watumwa nchini Marekani, bado ubaguzi wa rangi umekuwa tishio kubwa nchini humo. Kwani kama ilivyokuwa kwa wakati wa ukoloni, watu weusi walionekana kama wanyama wenye kutumika kuwazalishia mali wazungu. Rangi ilitumika kama msingi wa utoaji huduma muhimu, mfano shule, matibabu na haki nyingine nyingi za kibinadamu. Hivyo basi, rangi nyeusi ilipewa hadhi ya chini zaidi na kudharaulika. Basi ndivyo ilivyo hadi sasa, kwani wapo watu weusi wanaotengwa kutokana na misingi ya rangi na ngozi zao. Na kwa upande wa Afrika Kusini, ubaguzi wa rangi ulitambulika kwa jina apartheid na Marekani ulitambulika kwa jina la segregation, ambapo Wamarekani weusi walikandamizwa kupata huduma mbalimbali za kijamii na kimaendeleo. Kutokana na nguvu kubwa ya mashirika ya haki za kibinadamu kukemea na kupinga ubaguzi wa rangi, basi siku hizi karibu nchi zote zimeweka sheria hizo za kupinga ubaguzi wa rangi. Lakini bado kwa kiasi kikubwa kuna baadhi ya nchi baguzi ambazo zinavunja sheria kwa kuendeleza ubaguzi. Nchi hizo zikiongozwa na Marekani, ambako kumekuwa kukiripotiwa matukio kadhaa ya kikatili juu ya watu wa Marekani weusi. Halafu nchi za Uchina, India na Ulaya zikifuata. Hadithi hii ya Emancipation ni hadithi inayosisimua na kutoa historia ngumu na inayoumiza kwa watu wa Marekani weusi ambao kwa sasa ndio wanaojenga taifa la Marekani. Jina langu ni Haji wa Kasim. Instagram na Facebook napatikana kwa Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.